Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu tena Mzuri TV. Wasaa mwingine tunakutana tena kwa ajili ya kukuletea zile interview kali kabisa zinapatikana hapa Mzuri TV. Kabla bado hujawa mwanafamilia wa Mzuri TV, kinachotakiwa kufanya ni kujiunga katika familia yetu ya Mzuri TV, uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanapostiwa kwenye YouTube channel yetu ya Mzuri TV. Niko na Akilimali Makame, shabiki na mwanachama wa Yanga kindakindaki. Sasa hivi sura yake inatosha kuamini wapo juu ya kile cha ligi kuu na tabasamika linaelekea kuelekea katika mbio za kuchukua ubingwa baada ya miaka 4 kukosa ubingwa. Baridi ya juu ikoje kwa sasa?
Baridi ni kali sana kwa sababu tutegemea wenzetu watashinda ili mradi baridi isiwe kali, lakini hawajafanya hivyo. Kwa wametuongezea majanga kwa sababu si huko tunaona baridi. Kileleni juu kuna baridi nzito. Kiukweli tutavumilia kwa sababu tushazoea. Ila ni ganzi sasa hivi, hii sio baridi, ganzi kabisa.
Ni mbinu gani ambayo mtani amemkanyaga? Tumeona sasa Mbeya City kafungwa na Manungu ikalalamika uwanja sare, kaenda kwenye uwanja mzuri kafungwa. Si bora angeenda kucheza kwenye uwanja ambao alipata sare?
Ni kweli kabisa, yani ni bora angeenda kucheza kwenye uwanja wa tope kuliko uwanja mzuri, kwa sababu wakicheza kwenye uwanja wenye tope wanatoa sare, kwenye uwanja mzuri wamedundwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kinachowasumbua Simba ni uzee tu. Wachezaji wale wamezeeka kabisa. Ukimwangalia kama Joshua Onyango ni mtu mwenye miaka 52, kila siku tunasema. Ukimwangalia mtu kama Enoki Inonga ni mtu mwenye miaka isiyopungua 45. Ukimwangalia Pascal Wawa ni mtu mwenye miaka zaidi ya 50. Kwa hiyo umri umekuwa changamoto kwa wachezaji wa Simba. Unaweza ukaona Boko hana goli, umri unamtesa. Ukimwangalia Chris Mugalu Muchimba Kope ana goli, ni umri pia unamtesa. Unajua kuna muda unafika lazima tukubali kwamba kazi na umri. Lakini wale jamaa umri wa kustafu umefika kabisa, lakini bado wanang'ang'aniza kucheza soka. Soka alichezwa hivyo. Soka ukifika muda fulani unawachia vijana. Yaani Simba pale kuna wachezaji kama 25 hivi ambao wanatakiwa wastaafu. Muda wao umekwisha. Sasa wao wanang'ang'aniza, watapigwa sana msimu huu kwa sababu wewe huwezi kumfunga Kagera Sugar, timu yenye vijana wengi, ukiwa na wazee wako wale wakina Mugalu, wakina Wawa, sijui wakina Inonga, Onyango, utamfunga nani? Kina Manula, umri umeisha wakina Manula. Ni muda wa kuachia vijana. Kwa hiyo hicho mtani, hicho kitu ndo kinamtesa, hajakanyaga kitu chochote isipokuwa tu ni wachezaji wake umri umekwenda sana.
Wanalalamika kwamba kocha wao afanyi vizuri, wanatamani wangekuwa na Nabi. Wanaona kocha ndiyo mtu ambaye anawafuruga kila siku.
Asa kocha yule zikafundisha Madrid wenyewe walisema. Mimi sijawahi kumuona, lakini niliambiwa kocha kafundisha Real Madrid, kapiga picha na Zidane, wakaambiwa kafundisha Real Madrid. Yaani vitu vingine ni vya ajabu. Yaani mtu kupiga picha na Zidane unaambiwa kafundisha Real Madrid. Mbona hivyo vitu vya kawaida? Engineer kapiga picha hadi na Messi, Cristiano Ronaldo. Engineer anaweza kafundisha Simba na Simba ikasimama kabisa. Pale kocha hamna. Na inawezekana kocha akawa na uwezo mkubwa, lakini huwezi kufundisha wazee. Kocha ule hawezi atafundisha mzee, mzee unamfundishaje kwa mfano? Wewe kwanza kocha anafika anamwamkia John Bocco. Kumbe anajua labda ndo yani John Bocco yupo kwenye kamati ya ufundi ya timu ya Simba, lakini kumbe ndo seka wake alomkuta. Amefika pale kocha anamwamkia yule nani yule Meddie Kagere, anajua yupo kwenye kamati ya ufundi. Anamwamkia, kumbe ndo mchezaji wake. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Inawezekana kocha ana mbinu, lakini vile vile inawezekana kocha ana mbinu sana. Na mimi siamini kama yule kocha hawezi. Tukiachana mambo ya Madrid si nani, yule kocha mimi najua anajua. Na yule kocha anafundisha kimbinu. Lakini hizo mbinu unamfundisha nani? Ndio unakuta yale yale unamfundisha Mugalu, Jonas Mkude. Unaenda kumfundisha mbinu John Bocco. Kweli? Hivi kweli anafundishika ule Bocco unamfundisha nini? Bocco unamfundisha nini? Zaidi zaidi utakuwa unamchanganya tu asipate hata goli moja kwenye ligi. Yeye ambacho angefanya ni kwamba wana chukueni jezi, vaeni, chezeni mpira, bora liende wanavyojua wenyewe, lakini sio mbinu. Mbinu wanawachanganya pale. Wale Simba wale wachezaji wamezeeka, wale huwezi kutumia mbinu, bora liende. Kwa hiyo mimi ndio kitu ninachokiona kwamba Simba kuna mambo mawili, inawezekana ni kocha au wachezaji wenyewe, lakini mimi naamini ni wachezaji, muda wao umekwisha.
Mmesema mtachukua kombe, mtachukua ndoo kabla michezo 10 kumalizika kwa ligi kuu. Lakini Simba anasema kauli hizo ni maneno tu, kila siku ameshazoea kusikia akisema kwa Yanga. Wanasema alama 10 ni michezo 4 tu, lakini ana mchezo ambao wewe na yeye hamjakutana. Kwa hiyo anaamini Atakuja kufanya kama alivyofanya miaka iliyopita?
Kwa hapo kwamba tutachukua kombe kabla ya mechi 10. Mimi nafikiri Simba akipewa mechi nyingi tunaweza tukatangazwa mabingwa hata mzunguko wa kwanza huu. Lakini kwa sababu mzunguko wa kwanza ibaki mechi 2. Ila nadhani mechi 5 za mzunguko wa kwanza Simba akipewa mechi za ambazo zinafuatana tunaweza kuwa mabingwa mapema sana. Kwa sababu kadri Simba anavyocheza, sisi Yanga ndo tunavyozidi kukaa juu zaidi. Kwa sababu mimi sioni kama kuna timu inaweza kufungwa na Simba kwenye ligi kuu kwa hizi timu zilizobaki mzunguko wa pili. Sidhani kama kuna timu inaweza kufungwa na Simba. Na mimi naisubiri kwa hamu hiyo timu nione na mapungufu gani. Kwa sababu ukiangalia Simba mechi inakuja ni na Prison kwa Mkapa. Yaani bora angechezea Manungu. Simba waombe mechi ya Mishio Manungu wapate sare. Lakini kwa Mkapa, kwa Prison hatoki Simba kwa sababu uwezo wake ni mdogo, mdogo sana uwezo wa Simba. Kwa hiyo sisi tunasemaje kwamba hatumwangalii sana Simba. Sisi tunaangalia mechi zetu. Kama unavyoelewa tuna mechi karibia 11 ambazo tunacheza kwa Mkapa mzunguko wa pili. Kwa mimi ni kwamba ishara hii ni ya ubingwa, na si kuchukua ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Na sasa hivi nakwambia ukweli kwamba Simba hata angefanyaje, hata angecheza uchi, wacheze bila jezi, Simba hatoboi mzunguko wa pili, kwa sababu sisi tunakwenda kuchukua ubingwa mapema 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 sana. Labda FA ndo tutachelewa kulichukua, lakini ligi ni mapema tu.
Mchezo wenu dhidi ya FA, mchezo wenu FA dhidi ya ambao mmeutoa Dar es Salaam mmeupeleka Mwanza. Watu wameshtuka. Kitu gani ambacho mnaamini mkienda Mwanza, japokuwa ni nyumbani kwenu sehemu Kirumba, lakini tunaona uwanja sio rafiki kama uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa?
Ujue Mwanza hakuna timu ya ligi kuu. Mwanza hakuna timu inayocheza ligi kuu. Na ndo maana na kule kuna wananchi pia. Si unajua Yanga kule ni kama home. Kwa hiyo hii burudani ya kina Mayele itawafikiaje watu wa Mwanza kama usipojiongeza? Timu ya wananchi, kumbuka. Timu ya wananchi lazima ifikishe furaha kila eneo aliyopo mwananchi. Kwa hiyo Mwanza kuna wananchi, kama unavyojua tumetoka Arusha wamepata burudani, Tanga watu wamepata burudani, Mbeya watu wamepata burudani. Kwa hiyo tunakwenda Mwanza sasa na watu wananchi wa Mwanza wakapate burudani. Kwa sababu hii burudani ni hii kama Azam TV Yanga hii. Yanga kama Azam TV, burudani kwa wote. Mtafurahi wote, mikoa yote watafurahi. Kwa hiyo tunasema kwamba Mwanza wakae tayari, na nina uhakika kama uwanja wa Mwanza sisi tunaweza kucheza. Na hakuna uwanja wote ambao Yanga si unaweza kutushinda kucheza eti tusingizie uwanja msimu. Tuna vikosi vyote, vikosi vya matopeni, vikosi vya angani, vikosi vya baharini, yani vikosi vya kwenye mvua, vya kwenye jua kali tunavo. Na sio kwa maneno. Wenzetu walisema wana vikosi paka vya baharini, lakini nashangaa wameenda kucheza pale Manungu wameshinda kushinda, wanaanza kusema kiwanja kibovu. Si kokote tunacheza kwa kuzingatia ukubwa wa timu yetu ulivyo, na ndio maana tunajiamini. Alafu kitu kingine kuhusu mechi za ligi zinazofuata, tutacheza na Mbeya City tarehe 5, si ndio? Baada ya hapo tutakwenda kumaliza na Mtibwa. Tukitoka hapo tunarudi nyumbani, tunacheza na Kagera. Na sisi tunasema Kagera, tunatuma salamu kwamba Kagera umemfunga Simba, lakini sisi kwa sisi hatujalizika. Tutamlipia kisasi. Na Simba akaye akielewa kwamba tutamlipia kisasi, tutamshona Kagera Sugar, tutamshona Mbeya City kwa sababu amemfunga Simba. Tutawalipia kisasi kwa sababu wenyewe si wanyonge. Sasa tutaonyesha namna mpira unavyochezwa ili tuonyeshe kama sisi tumejipanga na tuna timu na tutachukua ubingwa mara nyingi zaidi wanavyofikiria wenyewe.
Na juzi tuliona Yanga rasmi wameachana na Mukoko Tonombe. Watu wengi walishtuka kwa jinsi Mukoko alivyocheza Yanga, mafanikio makubwa na mchezaji ambaye anaipenda Yanga. Yanga ni kama wamemkosea heshima kumwacha Mukoko, kwa maana watu wengi wanaamini ana nafasi kubwa kucheza kwenye kikosi cha Yanga.
Mpira ni maisha. Kama mpira ni maisha yake Mukoko Tonombe, yeye ndo ameangalia kwamba anaweza kwenda kucheza wapi. Unajua kila mchezaji anaangalia sehemu ambayo anaona ana nafasi. Kiukweli Mukoko ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Naweza nikasema kuliko mchezaji yoyote sasa hivi wa ligi kuu. Yeye ndo alipokelewa na mashabiki wengi, na kunakumbuka siku tunakwenda kumpokea Mukoko alikuwa na Tuisila. Lakini huwezi kuzuia mchezaji anapopata labda sehemu nyingine ya kwenda kucheza, utamzuia vipi? Mpira ni kazi yake. Kwa hiyo mimi nasema kwanza timu aloenda Mukoko sidhani kama atajutia kwamba ameondoka Yanga.
Japokuwa tu kuna labda vitu vidogo tu ambavyo vimepishana, lakini ameenda timu kubwa. Ameenda TP Mazembe. TP Mazembe sio klabu ndogo kwa Afrika hii, imechukua klabu bingwa barani Afrika, inashiriki michuano ya kimataifa kila mwaka. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mukoko ameenda timu nzuri, naamini atacheza kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana Mukoko Tonombe, na sisi wananchi kiukweli tumemuunga mkono kwamba ameondoka kwa mazuri. Kesho na kesho kutwa anaweza akarejea fresh, nafasi yake bado ipo, ila hajaondoka kwa mabaya. Mimi ndo ninachomsifia. Unapoondoka sehemu, ondoka kwa mazuri. Anaweza akaja kurudi akacheza mpira Yanga, hata kama sio Yanga, Tanzania. Ameishi vizuri na Watanzania, kwa ni mchezaji mkubwa, mimi namkubali.
Chico Ushindi wanasema ni ipi aliyochangamka changamka kidogo, bado tunaona zile cheche ambazo tulikuwa tukionyeshwa kwenye YouTube channel zao. Tatizo ni nini Chico Ushindi asionyeshe uwezo mkubwa?
Mimi si kwanza sijaona amecheza mechi ngapi. Amecheza mechi mbili, mechi ambayo ni moja tu ya ushindani ambayo kiukweli mechi ilikuwa na pressure. Tulicheza na Polisi Tanzania, ambapo Polisi Tanzania ni timu ambayo inahitaji kuheshimiwa sana katika ligi kuu kwa sababu ni timu nzuri, ipo tano bora. Kwa hiyo timu kama iko tano bora, na imani ni timu kubwa. Aliingia pale mechi ilikuwa na pressure, akupata pasi nzuri ambazo zinastahili. Kwa hiyo mimi namuona Chico Ushindi ni mchezaji wa viwango vya juu na ni mchezaji ambaye anaweza kufanya chochote kwa wakati wowote. Bonge moja la mchezaji. Kwa mimi yule pale namuita Messi tu. Yule ni Messi yule. Uweze yani Chico Ushindi na Messi hawana tofauti yoyote. Zaidi zaidi rangi tu utakuta labda Chico mweusi, Messi ni mweupe. Lakini kiukweli Chico Ushindi ni Messi kabisa kabisa. Kama sio Messi basi ni ndugu yake. Lazima wana undugu.
Mwakalebela, makamu mwenyekiti wenu alisema kwamba Simba hataweza kuingia kwenye Big Four na akazitaja Big Four ambazo za kuwepo, akamweka Yanga, akamweka Polisi, akamweka Mbeya, si Azam, Simba hakumweka. Unaona kabisa Simba astahiki kuingia katika Big Four.
Simba nafasi ya kuwa kwenye nne bora hana nafasi. Kwa sababu Simba mimi ninavyomkadiria, kwa ninavyomuona Simba anakwenda kudondokea nafasi ya saba. Ya saba kabisa, kwa sababu timu ambayo haiwezi kufunga magoli ni timu ambayo haiwezi kuzuia magoli. Hemu hapo tuangalie kwa pamoja. Simba ni timu ambayo haiwezi kufunga magoli. Simba ni timu ambayo haiwezi kuzuia magoli. Sasa ukichanganya hivyo vitu viwili utakuta kwamba Simba atakuwa anafungwa. Akizidi kufungwa na watu wa nyuma wanashinda, wewe unategemea anaenda kuangukia wapi? Simba ana uwezo kwa top 4 kweli. Mimi mwenyewe naamini hilo kabisa kwamba Simba ana uwezo kwa top 4, kwa sababu top 4 ya mwaka huu ni ngumu. Kila timu ina hela. Kila timu ina mzigo, kasoro Simba tu ndo haina hela. Wewe ukizoea vya kunyonga, vya kuchinja uviwezi.
Simba hana hela, wakati jana ametambulishwa Mohamed Dewji kuwa tajiri namba 1 Tanzania na tajiri wa 15 barani Afrika. Unasemaje Simba wana hela?
Mo Dewji hayupo Simba. Mo Dewji Simba limebaki jina tu. Kwa sababu alishaona, unajua Mo ni mtu mjanja sana. Mo mfanya biashara. Na Mo anajua kuangalia vipindi. Alitokota kipindi sisi.